Sisiri wa Sesili ufurahia wakati misili, lakini nitastahimili mpaka mambo ni ya badili. Stari ya fikiri nitabaki nimejistiri, mini boy wa Isili uchungu wa
So nilikuwa nimeenda kupiga wera Protel.
Mm.
Nilikuwa natafuta ganji mbaya sababu nilikuwa najua nakuja kuzaliwa.
Mm. Mm.
So hiyo nilikuwa wera, nikapigiwa simu, nikatoka huko straight West mpaka Richard alizaliwa nini Neema Hospital iko Thika Road.
Mm.
So nikaenda mpaka hivyo, nikachukua mtoi, tukaenda mtaa. Lakini kuingia kwa ward hiyo naweza sema tu keraya, sijawahi.
Aujai.
Mm.
Sini wale tushaingia jo.
Mm.
Unajionea vitu hufai kujionea.
Yeah.
Kwanza uliingiaga?
Mi unajua my whole plan ilikuwa ni nifike huko, ni mdrop, nishie kejani, ningoje matokeo, nikaa kuvote. Ningoje matokeo. Na sasa unajua nimepata situation ingine hapa serikali, watu wame down their tools. You guy nilishinda naye kaa midwife.
Unasema ulishinda naye ka ODM voter.
Nilishinda na yeye. Nililinda kura. You guy adopt a polling station.
Ulilinda kura. Yeah.
Niliadopt hiyo nini, you guy, maternity ward. So it was just me na yeye. You know, hizo contractions za what forever mpaka ikagetio, tukashuka huko chini 'cause tulikuwa fifth floor. Kuna lecture hall fulani madhe aliniambia 'cause the doctors are not there, so tulikuwa tunakatalap naye huko.
Yeah.
Yeah. Kushuka, kuna ile observation room ndio sasa apelekwe sasa kwa nini kudeliver. Yeah, huko hata ilikuwa the pain was too much mpaka ana puke.
Pole. Some shit.
Yeah. Like, nashangaa, nini nimefanyia huyu bana. And then kuna place tuliambiwa I cannot enter kulingana na rules za huko.
Yeah.
But sasa hiyo ni fatigue ingine kwako. Kuna jua wako in pain, it's too much, hata ajui, like you know, hawaelewi what's happening, 'cause mwili inajirestructure, yani like kugive birth ni kama almost taking a life.
Yeah. Yeah, kuna mademu wengi wa survive that.
So at that point ya hawajui what's happening, hawajui wako wapi. Hata wase wenye wao spend a lot of money, sijui wako Princess Zara Aga Khan, nafikiria madem, but yenyewe siku hizi ni C-section.
Yeah. Yeah.
Yeah. Lakini hao wenye go into labor, they don't care, hata wajuangi wako wapi, hata naweza kuwa in the middle of the road. So sa mi niko nje, I'm so nervous, na tumeambiwa saa tuende home, tutaambiwa. Hey, but mi sikubali. Fika mtaani ndio kushuka tu hivi mat, nikuwa na mother na bro mbigi, ndio nikatextiwa tukaambiwa sasa.
Oh, shit.
But during all that time nilikuwa stressed 'cause hujui kama ame give birth ama ame give birth to a healthy baby,
Ka yuko sawa. Ama yeye mwenyewe yuko healthy.
ama yeye amebaki, ama wote wako. Unajua ni gamble zingine.
Yeah. Hiyo inakuwaga ni interesting sana, like that tricky balance be mukumbukaga line fulani ya nurse, a baby is being born the same time a man is murdered. Najua, so
The day.
hiyo najua. So nini ya life inakuwaga hivyo, like there are women who will go into like a maternity and never come out. So sometimes it's the woman and the baby, sometimes it's the baby. Wana mother anaenda hapo aki expect kutoka na mtu yuko alive, anatoka na mtu yuko dead. So it's very tricky bana. Ni one of those things lazima tukue thankful ya at least kuwa na watu hii.
'Cause unajua pia ni wamadha wengi sana wame cause of that pain uchizi.
Yeah. Yeah.
Eh?
Yeah,
Unapata msee ni alikuwa na promising career, but the pain is too much mpaka comes out.
Yeah. Yeah, kuna kuwaga pia hiyo story pia inaitwa postpartum depression.
Yeah.
Ile kuna pia mademu enda hapo akiwa depressed after ku give birth.
So kuna kuwaga na hizo, but
Na kuna yenye ukata watoi.
yeah.
Unaona vile animals wanaza wanane wanakula mmoja
Yeah, ukata watoi, yeah. Yeah, hiyo mostly inakuwaga hiyo.
Mm.
ama anakataa kunyonyesha mmoja.
Yeah.
Yeye hataki hiyo kitu.
Hiyo sasa ndio hiyo, like now real postpartum depression, hiyo unakata mtoi wako kabisa.
Hataki.
But now watoi washafika, eh?
Yep.
So now let's talk about fatherhood. Like how has the journey been?
Yeah.
Because for Rapcha, your fatherhood journey imekuwa very interesting, because you have how many kids?
Mm.
Four kids, eh?
Yes.
Out of these four kids, saizi you are living with two, and two are estranged kiasi.
Yeah. Yeah, two.
And the two wale wako estranged, kuna your firstborn son, sindio?
Mm. Mm.
Alafu daughter ndi anamfuata age wise.
Mm.
So relationship yako na son wako siku za kwanza when he was a baby ilikuwaje? Was ka poverty kalikuwa like yali
Sema tu ka poverty ya gwan, but masan unajua naweza sema waga wana adapt teke sana. Maisha ikiwa mawe, utapata mtoi boy ata adapt speedy kuliko mtoi dem.
Yeah.
Because watoi boy anaangalia tu vile mbuyu anadu. Kama for example uko comfortable kabisa na kulala hapo kwa hiyo keja, kukula hiyo sembe, uko happy, utapata anakufuata tu na ako bie.
Yeah.
So mi relationship na watu imekuwa tu iko bie. Imekuwa iko bie, ina mambo.
Yeah. But daughter ndio imekuwa tricky kiasi, 'cause daughter hujaishi naye.
Daughter sijawahi ishi naye. Daughter nilimuona the first time nilimcheki ilikuwa last year. Unasema?
Since azaliwe.
Vile alizaliwa, unajua mother daughter alikuwa, tulikuwa na ma problems ile blunder, because unajua yeye si the same mother na hao watu wengine.
Yeah. In other words, you are a cheat.
Yeye ni So yeye vile alipataga ball na akabon, alikuwa na mbuyu peke yake.
Yeah.
So vile mi niliendaga kucheki daughter, huyo buda hakuni receive, unacheki.
Yeah.
Alibaki amenitoa teke. So nikaona.
Yeah, nikisema vile hii raya.
We guy other run red.
Yeah.
Halafu sasa
Hii raya ukoga na choma picha.
On the run, yani.
Azi, Rapcha, hawezi tupeleka mbio hivyo. Wacha tu rewind. So, daughter wako ndiye azaliwe, ulikuwa na cheat on wife wako, si ndio?
Acha niweke kadaso.
Hiyo time bado sikukuwa hiyo time bado walikuwa madem.
Yeah, pia ulizaliwekea. Yeah.
Hatukuwa tumesettle.
Yeah.
Si nilikwambia ilikuwa tu ni hatuko ile ati tunaishi sasa ile nyumba moja kabisa, but mama anaweza kuja pige 3-4 days ajitoe, pige 2 days ajitoe.
Yeah.
So naweza nikasema daughter hatujawahi kuwa na relationship naye kabisa kabisa, ile kabisa.
Yeah. So nataka kujua, so grand Buddha wa daughter alikuwa anaishi hapo tu Githare bado? Ama anaishi wapi?
Grand
Yes, ndio nasema alikutoa teke.
yeye alinitoa teke. Unajua sikuwa najua mahali penye anaishi.
Yeah.
Juu nikijuana na huyu Empress, sikuwa najua Buddha. Unaelewa?
Yeah.
So ile time yenye alikuja akabon, akapata. Hiyo inakuwaga interesting sana.
Yeah.
Hiyo story inakuwaga interesting na inakuwaga very sad. Because vile alikuja akazaa, ule mzae ndo nilimpata. Na akanitoa teke. So mi nikaishia nikijiuliza, ni sura ndio mbaya ama ni nini jo keraya.
Lakini huko kaona unatingika.
Eh?
Kawaida zako za kwenda kwa umelewa, hiyo siku uko umelewa.
Eh? Eh. Sikuwa nimelewa.
Ume put your best foot forward.
Lakini apparently sasa unajua huyo dem alini block kutoka kwa huyo mtoi kabisa.
Yeah.
Because within a very short time alimarika. Within a very very short time.
Oh, wow.
So siku get time ya kuwa the father ya mtoi. Alafu muwaga nashinda nikijoke nasema hiyo time nikipata huyo mtoi nilikuwaga Ryan, yani bado nilikuwa bado mdogo. So pia body wise nilikuwa mdogo, yani nilikuwa mslim sana.
Yeah.
Alafu huyo dem alimarika kwa raya ambayo iko na miraba 4 jo.
Yeah.
Hapo ndio mahali ilikuwa ni Noma juu ya noma.
Yeah.
Juu sasa unacheza na bibi ya mtu ambaye ako na miraba minne na wewe ni mdogo.
Yeah.
So the fact that huyu dem alimarikaga na huo mtoi ilikatisiaga mother sana, because huyu ndio the only girl na anakuwaga na jina ya mother. Na hakuna mtoi mwingine kwetu.
Oh. So mtu anaitwa Njeri.
Hakuna masizi wangu wote wako na watoi machali kama mimi. Huyu ndo alikuwa the only girl. Sizi yangu big alikuja akazaa mtoi dem, but alikuwa ameolewa. So huyo mtoi dem aliitwa jina ya mother ya buda.
Yeah. Yeah, yeah.
So mother alikuja akakatisika because huyu empress alikuja akamarika na huyu mtoi.
Mm.
So yeye amekuwa tu na buda from day one, from akiwa mtoi.
Yeah. Oh.
But kuna vile madhake ni kama alikuwa anamwambia chini ya maji, huyu si buda, huyu si budako.
Mm. Mm.
So hatujawahi kuwa na relationship ile.
Mm. But saizi anajua hata akiwatch Iko Nini Podcast ako, huu ni budangu.
Anajua juu nini madhake alimwambia.
Mm. Mm.
Alikuja akaniuliza, nikamshow, nikamdunga kadi ya OC.
Mm. Yeah.
Nikamwambia mimi nimekuwa tu na kadi yako ya OC kutoka ukiwa mless, but
Mm.
sijawahi weza kukupatia because wewe uko na budako, unaona?
Mm. Mm.
Na unajua ako na familia ingine because wako na watoto wengi.
Mm.
So ako na sisters ambao ni wa huo buda.
Yeah, buda mwingine. So but this dude stepped up and akamraise kama mtoi wake.
Huyu dude ali step up come raise. Unajua hiyo story inakuwaga ni very interesting. Yeah, because hiyo ndo story naweza nikasema ilikuja ikani fuck up kwa akili.
Yeah, yeah. Yeah.
Ikafanya mpaka nikaingia kwa ulevi vibaya sana.
Mm, mm.
Because najua Empress alinipelekanga wapi? Mbele.
Yeah, yeah.
Akiwa wife wa mtu.
Yeah.
So nikakuwa confused.
Mm.
Nikakuwa ndaihandle aje. Because huyu Empress ni bibi ya mtu, lakini tuko na kesi na yeye.
Mm. Mm.
So niko
Kesi ya child support.
like sasa ni muaddress aje?
Mm.
Ni muaddress kama ex ama ni muaddress kama someone's wife?
Mm. Mm.
So from 2007 nimekuwa tu kwa ngori.
Mm.
But ilikuwa tu chini ya maji.
Yeah.
Ilikuwa tu chini ya maji. But ilikuwa tu sometimes ananipeleka teke, sometimes ananichorea, sometimes ananipeleka teke.
Mm.
So from 2007 sahii tuko 2023.
Mm. Yeah, 15 years.
Sahii ndio mtu amefikisha 18 years.
Yeah, 18 years. Yeah, but 2007.
2007 ndio alinipeleka nini, but mtoi alikuwa amezaliwa 2005.
Yeah, so saizi ni 16 years. Mm. So mtu anatana 18 ni mwaka.
Mtoi anatana 18 mwaka. So mtoi alizaliwa 2005 and then 2006 kusumbuana hapa na pale.
Mm.
Juu Empress hatujaishi naye.
Yeah.
Hatukuwahi, sijui niekeaje.
Mm.
Hatukuwahi kujuana, unajua?
Yeah, yeah.
But alikuja akapata ball.
Mm.
So 2006 tukabaki tumesumbuana.
Mm.
Juu nakumbuka hiyo ndo time mother alikula moto kabisa.
Yeah.
Juu mother alikuwa, unajua wasapere, once mtu ashaitwa jina ya mother, your mom, kuna some level of respect inakam nayo, si unajua?
Mm. Mm. Yeah. Yeah, yeah.
But sasa alikuwa na feel ni kama hu Empress some respect because hataki aone mtoi, ameintroduce mtoi mwenye ako na jina yake to another father before mtoi aget, kujua.
Yeah. Mm. Mm.
Because mtoi alikuwa
So madhako hajai meet hata udota wako like now as
mother alimeet tu once akiwa toddler.
hajai meet at least kama mtu anajua anything.
Hawajai meet.
Oh.
So mother akabaki amekula moto sana sana kabisa.
Mm, mm.
Sababu huyu mtoi aliblokiwa kabisa because sasa unajua once ako chini ya another father, pia mimi access yangu iko very limited.
Mm. Yeah, yeah.
So hiyo 2006 tukabaki tumesumbuana because nakumbuka hiyo time nilikuwa vioja mahakamani.
Mm. Mm. Pia wewe uko na vioja mahakamani.
So ile raia inaitwa prosecutor.
Pia kona vioja mtaani.
Mm, mm.
Ile raia ilikuwa prosecutor. Hiyo ndo raia ilinisaidia.
Mm.
Huyu msee, rest in peace, huyu mwenye alidedi this year.
Yeah, yeah. Yeah.
Gibson.
Mm.
Juu huyo Empress alikuja,
Call Gibson.
Yeah.
Gibson.
Yeah.
Mm.
Huyo Empress alikuja akasema anadai check ya hiyo progi.
Yeah.
Huyo buda akamwambia issues to do with family
Mm.
azihandliwagi, you have to, you You have to find another alternative. So 2006 yote nilikuwa napelekwa tu kwa chief, natoa do. You guy jo, nimepiga raundi kwa chief Githare. Alafu najua sio mtoi bado wako 1 year. Niko na ile raha yangu yenye nilikwambia alikuwa boxer. Alikuwa best friend. Yeye ndiye alikuwa ananiambia jo, ma AP wanakuja jo. Niko jaba nimetokea kwa dirisha jo, you guy. Nafunguka jo kama dinga mpya jo, you guy. Sasa mother akaanza, mtoto wangu anaishi kama mwizi.
Running away from responsibility.
Nikamwambia mother, Alafu unajua hiyo time, unajua vioja mahakamani, the most money nilikuwa na get. Around 4K per month. So hii 4K lazima ningetoa kitu kama 1500. Nipatie huyo Empress. Alafu kitu kama hiyo keja nilikuwa naishi ilikuwa so sita. So ilikuwa nika strain kiasi around hiyo time. So naweza nikasema huu mtoi manzi sijawahi kuwa budake ile like a father, unajua? Because kulikuwa na another family. And then kuna hii raia. And then eventually hii raia tulikuja tukakutana in a very funny way. Hii raia tulikuja tukakutana because tulikutana kwa korido za koti. Si nilikwambiaga? Tulikutana nini? Milimani. 2020. 2020 January before COVID. Nikamuuliza form. Akaniambia sasa unajua ile safari umeenda hiyo miaka yote ndio naanza sasa. Huyo Empress alienda akampeleka kotini.
Waliachana pia.
Walitemana. So hiyo raya nikaipeleka tao. Nikaibaia bia mbili. Nilibaia bia mbili.
Mkareminisce.
Nikamwambia mimi nataka tu nikwambie hii jani utaenda mpaka mwisho because huyu dem akiwa amemarika na huyu msee. Huyu msee hakujua kila kitu ilikuwa na happen. Hakuwa anajua mimi niko kotini.
Yeah.
Hakuwa anajua.
Oh.
Alikuja kujua vile alienda kupelekwa kotini.
Okay. Hii ndio inaitwa courtship.
Yeah. Damn.
Okay, you are courting.
Yeah.
So mimi nimekuwa tu kwa ngori ya this year 2023 is the first year yenye sina kesi na gava. The very first year.
Oh, 18 years, 18 years.
Lakini for 18 years you guy.
So 8 years.
Been in the Shigati for 18 years.
Unaona ukienda Githare uende kwa chief wa Huruma, alikuwa ananijua.
Yeah.
Chief wa Mathare alikuwa ananijua. Chief wa Kiamaiko alikuwa juu hizo ofisi zote jo nimepitia.
So akikuonaga kaa Rapcha wamechoka na wewe mbaya.
Mimi jina yako ilikuwa ina pop up.
Hey, wanakuga wamechoka. Alafu unajua the thing is watu walikuwa wanacheki ni kama nime run away.
Yeah.
But namu explain, unajua sasa huyu ni bibi ya sasa mimi nashindwa vile nda handle sababu
Na si bibi tu ya mtu, ni bibi ya mtu wa miraba minne.
alafu bado ako na watoto wa hii raya. Lakini ye mwenyewe hata mother alimwambia mbona usiachilie hii raya because umesha marika.
Marika.
Yeye akasema hii raya ilinipatia ball na lazima ipay. Unaona? So naweza sema tu hiyo kujishikilia kwa past
Na ni celeb.
Yeah.
ilikuja ikamharibia pia marriage.
Oh.
Because hii raia eventually ilianza kufikiria ni kaa tuna date bado.
Yeah, oh. So vile mpatana kwa corridor iko nataka kukutandika.
Ilikuwa na stress kunishinda. Juu mi kesi yangu ilikuwa inaisha, yake inaanza. Because by 2020 mtu alikuwa ashaingia high school. So mimi nilikuwa nimebakisha around 4 years.
Yeah.
2020, 21, 21, 22, 23, unaona? 18, 24. Nini 18 years, 2023. So yeye ndiye alikuwa na sasa hii ndio kesi yake iko na roughly 4-5 years.
Yeah.
Ameingia mwaka wa 5.
Alafu kitu interesting, Rapcha, sijui kama umenotice, na hii itakuwa very interesting to raya zile ziliwatchigi interview yako ya iko nini, ya iko nini. Juu vile hii raya ilikujaga iko nini, ilikuwa ni nice story like my friend, zile zako. A friend of mine.
Beshte yangu.
So saizi watu watashikanisha hiyo story.
Mimi naweza nikasema from kutoka ile time nimeona evolution ya children's court.
But you understand. Yeah.
Juu niko sure watu wengi sana hawajui.
But mimi nimeona evolution ya children's court kutoka ile siku ilikuwa inafanyiwa kwa meza kaa hii tu Milimani, because mi nilianziwa na meza. Nikipelekwa raya moba zikuwa zinaenda. Nikapelekwa Keraya. Kwanza nakumbuka jo nilikujiwa KBC jo. Nikaambia watchman, mi si mwizi, nakwambia ukweli, usione juu walikuwa wanasema mtu anakujua na polisi.
Unajua hapo KBC kuna makarao.
Kuna makarao, kuna makarao. So the only thing ilinisaidia juu unajua mimi sikuwa nalipa child support. I'm the only person in court hizo miaka zote nimeenda mwenye yako analipa child support. Nilikuwa na pay school fees.
Yeah, oh, okay.
Nilikuwa na pay school fees because ile time yenye nilipelekwa kotini nilipatanaga na chali mmoja, huo msee sitakuja kumsahau. Akaniambia the best thing unaweza do, enda kotini sahi na usifail. Juu nilikuwa nataka kufail. Akaniambia chukua, juu tulikuwa tunalipwa na voucher. Hatukuwa tunalipwa na nini KBC. Ilikuwa tu ni kama voucher ya shopping. Unapewa, unaenda kuchukua nayo do kwa counter. So nilikuwa na hizo vouchers mingi sababu nilikuwa nazisave. Nikipewa nikichukua nayo do naenda nayo kwa, so nilikuwa nazo karibu 50. So hizo voucher ndio zilinisaidia because kulikuwa na saa ingine napewa so 8 kwa mwezi, saa ingine napewa 1500. So huo msee aliniambia ukienda huo msee alikuwa ni msee anaelewa mambo ya court. So aliniambia the only way juu dem ashaenda kotini, because tulikuwa tumegraduate, si nikwambia tulianza na chief. So huyu dem alikuwa amegraduate from the chief. Huyu dem alimarika around 2007 siku ya post election. Na hiyo ndo siku kesi yangu ilianza. So alimarika kama amenipeleka kotini. Life yake ikaanza akiwa na hazi, na life yangu ikaanza nikiwa ka convict in quotes. So hapo hivyo hiyo raya naikumbuka vizuri sana. Sijui ilikuwa inaitagwaje. Raya ya Githare. Vile tu nimekwambia advice mob nilipata kwa bar. Kwa bar tu kama nimelewa. Huyu msee akaniambia ukijaribu kukosa umemess your life for it. So mi si nikachukua mavocha jo kesho yake jo. Nakumbuka ilikuwa Tuesday jo. Na alafu unajua usisahau nilikuwa nishapitia kwa prison. So nilikuwa naogopa sana koti, nilikuwa naona naweza fungwa. So mimi nikaenda nikaambia magistrate, kusema ukweli waona.
This is the door.
Unaona hii makaratasi yote yenye iko hapa? Hii tu ndio pesa mimi naweza pa. So ukisema unakata percent ya child support, sina any figure naweza kupati because naweza napatiwa 1500, 4000, saa ingine napatiwa 900. Akapitia hizo mapepa zote. Akaniambia sasa unataka aje? Nikamwambia mimi nataka unipatie responsibility yenye ndaeka akili yangu nikijua ndio hii. Lakini ukiniambia nipatiane pesa mwisho wa mwezi sina. So huo magistrate sasa kuja kumsahau. Yeye ndiye alisema huyu msee hana job but ako willing. So wacha apay chuo. So tukaandikianaga consent. Hiyo nakuaga nayo mpaka wa leo. Consent of the court. So mi nikatoka hapo nikijua na payingi chuo to this very day. So huyo Empress tukiwa kotini alijaribu kui overturn ikuwe a monthly kinda, you know.
Stipend.
But ilikuwa tu inakataliwa because walikuwa wanasema hii raia waga tu inapay. Lakini raia za Milimani law courts au mawochi wote wananijua, hata maloya wale waga wanaenda huko hivyo wananimezea because tumeonana nao for over 10 years. Juu nilikuwa napelekwa kotini every time because huyu Empress alikuwa basically akiwa na something to tell me, alikuwa na go through court. Alikuwa anaenda anachukua Yeah.
Talk to my lawyer.
Alikuwa na lawyer fulani, buda fulani. Huo buda ameachana na kesi like 2, 3, 3 years ago hivi. Ndo
Kuna mwenye nishai meet, sijui kama alikuwa side yako ama side ya mama. 'Cause now that you're talking about it, kuna time nimechukua hizo mapepa for some guy, mi I didn't know.
Lawyer. Oh, nilikuwa nimekutumaga.
Ulikuwa umezuiwa. Raia imeniambia niende tao. Tena na mitu msee na kasuti fulani na shanga hii raia imedu.
Nilikuwa na hiyo ngori nilikuwa nimeificha all the time, nilikuwa entertainer.
Nilikuwa nimeficha hiyo ngori.
'Cause mi sikuwa najua, like hii raya nimejua hii time yote na sikuwa najua ina go through agwanta ya goma ya hivo.
I also did that was 20, no, comment 2017.
Yeah.
2017.
Ilikuwa 2017. Sasa 2017 kalikuwa kamenuka kunuka because huu mama alikuwa na go through divorce. So alikuwa ananithrowia hizo frustration like on a daily basis because alianza kesi yake 2016 na hii raya. Juu nakumbuka tukipatana na hii raya ilikuwa na macho ya red. Haioni mbele wala nyuma. Unajua hii raya, the worst thing about hii raya
Amekuwa macho man. Unajua kuwa macho man.
ilikuwa na job.
Wa safari kesho.
Ilikuwa na wera.
Yeah.
So ilianza tu ikilipa child support. So hii raya inaniambia, jo, ndafanya nini nilipe school fees? Namwambia, jo, mi sijui. Hata mimi mwenyewe ni Mungu alinisaidia. Nikaambia, mimi acha nikubuyie tu bia jo.
Umemwambia, umemuuliza uko na vocha.
Alafu unajua Rapcha, kitu moja ulinibamba nayo ni ile time ulisema ati ulienda kwa judge, your honor.
Yeah?
Yeah, so hii raia ilienda your honor. Your honor pia wewe unaweza tu kuona. Hivyo pesa huwa napata. Si umeona your honor?
You guy, unajua nilichoma picha hivyo you guy. Hiyo siku nilienda juu nakumbuka hiyo time nikipelekwa Children's Court ilikuwa Tao na ilikuwa around hiyo area ya Parliament. Siwezi kumbuka building poa, but hiyo area ya Parliament Road, hizo barabara. Hiyo siku wase wachache sana ndio walikuwa na kesi za watoi 2007. Sasa tulikuwa tunangojea tu hapo nje kesi ya ira inaisha. Meza tu kaa hii. Mnakaa hapo chini, mimi nakaa kwa hii kiti and the verdict is passed. Lakini sasa vile ziliongezeka tukaanza kuenda Milimani Law Courts. Sasa kwa koti sasa tukahamishwa sasa kiraya.
Mkahamishwa.
Sasa tukiwa huko jo, you guy, jo, watu walikuwa wananicheka jo. You guy, unajua mimi the funny thing ni mimi nilikuwa naendaga tu. Sikuwa naona aibu na sikuwa natuma lawyer. Francis Kibe, yes your honor. Nasimama jo kiraya. Watu wako, huyu jamaa si tunamuona kwa TV. Alafu hiyo time tulikuwa tunafanya raya jo na wewe. Na wewe hukuwa na rada.
Ila yeye inajua kukeep secrets.
By the way,
But at least ulikuwa na kakitu. That's the good thing.
Nilikuwa na kakitu na nilikuwa natoa saa ingine sitoi. Saa zingine juu unajua bado nilikuwa na family. So unaweza kuwa niko na do but my family, family yangu.
Kuna responsibility. Alafu niko sure vile ulichukua ndae saa akajua hii raia ina pesa.
Sasa vile nilichukua ndai you guy.
KBT.
Mi nakwambia jo, the next day jo nilipata barua jo. But naweza sema tu alikuwa tu mpaka sasa anakuwaga.
Na alikuwa na kipaji track ya what you're doing.
Ni ghetto life is not easy.
Si mi ni entertainer. Mi nimekuwa entertainer kutoka ile time tulijuana naye. So nikiwa kwa KBC atajua, nikiwa Ghetto Radio atajua, nikiwa Hot ashai kujaga Hot.
Nandae.
Nakumbuka pia Mure mdosi wa Hot, alimkutaga, lakini huo chali alikuwa chali mpoa because aliniuliza, nikamwambia yenyewe there's nothing I can do about it because ni kesi iko kotini, the only thing I can do ni kulipa do. As in hakuna kitu.
So alikuwa anaambia mre fire this dude am.
Basically badala ya kunipatia leta alikuwa anapatia sini mdosi wangu wa radio.
Sweat ikatwe ipelekwe kwake direct.
Ndio mdosi wa radio akayakijua kuna bill fulani, you know. But naweza nikasema at least sasa tuko 2023. Huo mtu ashakuwa mtu mbigi. Hata nikisema na make connection na yeye, na make connection na adults, unajua?
Yeah.
Si mtoi, and then all her life amejua buda mwingine, so na
Alafu unajua the probability that huyu mtu ni comedian ni very high. Unajua hivyo? Vile mjai bonga, but utapata cause comedy pia come from a place of pain. So the fact hajai kujua, unapata kuna so at some point I think mnafaa tu kujuana. Ile time anaweza
Sasa hiyo time tulimit na yeye niliona bado kuna interference ya mother. So juu mother yake unajua anakuwaga kinda like bitter kiasi.
Yeah.
Kuna time nilibongaga na yeye back in 2015 before achane na hii raya. Nikamwambia the best thing unaweza do ni ku let it go, unaona?
Yeah.
Because we uko lucky, ulipataga mtu atakumarry na mtoi, mkaanza familia.
Kweli.
Mi pia nikapata mtu. Sasa na mi mahali penye mupata ujanja mu kusaidia, so sioni haja. Lakini I think since he ali hold on to it, ilikuja ika up, you know?
But naweza nikasema ile time tulibonga na mtoi, honestly niliona ako, unajua amegrow na madhake na since hatujawahi ongea
Yeah. Hakuna hiyo connection.
hakuna hiyo connection, and then ako na a different picture of me than ile nilikuwa nafikiria, because unajua mtoi always anafikiriaga, unajua
Mm. Mm. Mm.
Kila mother amemfeed.
Mm. Mm.
wewe ni mtu mbaya. So nikamwambia tu mi tu ni raia ya kawaida, unajua ni vile tu ulikuwa na buda. So hata yeye mwenyewe alielewa.
Yeah.
Mm.
Nikamwambia
Alafu pia unafaa kumwambia jo grand budako pia alinitoa mbio
Mm.
Anammezea, anammezea.
mbio ya masafa marefu.
And then again unajua out of respect ya huu mtoi asikue, unajua mtoi akiwa mtoi mdogo akijua kuna buda somewhere,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
growth yake inaweza kuwa mbaya. So mi niliamuanga kukaa chini ya maji, akae na buda mwenye madhake
Yeah, araisiwe na ule.
Mm.
alikuwa anataka. Unajua dem ndo waga anaamua.
Anachagua.
Mm. Mm.
So mi niliamuanga tu kama huyu ndo buda mwenye aliamua, wacha tu mimi.
Mm. Poster dad.
Na hukuulizaga ira vile mlimi tukauliza, how did the father in law treat you? Did he accept you? Au kumpatia story vile ulitolewa mbio?
Hii raya ilikuwa na stress design moja, you guy, hata hatungeongea.
Mm.
Sina kwambia nilienda kumbaia bia kwanza ndiye arudi fiti. Nimekuchapia nilienda naye tao. Nikamuuliza unakunywaga bia gani?
Eh.
Akaniambia nunua tu Allsops.
Eh, okay. All sorts.
Nikaambia tu huyo waiter, leta Allsops 4 jo. Na zinashikaga jo. Akapiga ya kwanza flash jo, nikajua ila, nikajua this dude is in stress.
Akona all sorts.
Eh.
Hey. So hii
All sorts of struggles.
raya ilikuwa inafikiria nimedie.
Eh.
Si nilikwambiaga vile tulikutanaga?
Mm.
Sikia hiyo.
Eh.
Si nilikwambiaga mwafu?
Eh, uliambiaga.
Nilikwambia the first time tulikutana na yeye, aliniambia mimi vile nilikutana na huyu dem, aliniambia buda huyu mtoi alidedi.
Mm.
Ndio nikamuoa na huo mtoi.
Mm.
Akasema mi ndio marehemu.
Nikamwambia mimi nilikuwa nimededi na mimi ndio mare.
Mm. I'm alive, bitch.
Nikaenda registry, you guy.
Mm.
Registry kuna arifu yangu anaitwa Deno.
Mm.
Nikamwambia mpe file. Akaona imeandikwa 2007. Kaniambia kwani ulianza hii ngori lini? Nikamwambia nilianza hii ngori 10 years before yours.
Mm.
Hiyo yake unajua ilianza 2016.
Yeah.
Mm.
Oh.
So hii raya bado iko na ngori, iko kotini. I think inapigi 20,000 per month kama sijakosea.
Mm.
Juu ni raya imeandikwa job.
Yeah, which Kenya ni pesa mingi sana.
Huh?
Mm.
Ni raya imeandikwa job.
But hiyo sasa ijamarika tena. Imeamua tu kustay single ama.
Haijamarika tena, lakini ni msee mpoa sana. Ni msee nilikuwa nilimlike sababu yeye aliniambia tu ukweli. Aliniambia jo mi huo mtoi unajua yeye alikuwa anamlea tu kama mbuyu.
Mm.
Eh.
Mm.
So nikamwambia tu
So hata ukilipa fee, pia alikuwa analipa fee.
Mm.
yeye pia alikuwa analipa fee. And then the worst thing about hiyo story yote ni bado nakuanga na deni ya
Yeah.
the Catholic Church.
Yeah.
Walikuja wakanikuta. Nakuanga na hiyo letter.
Wewe.
Hiyo letter baka kotini iko. Because apparently hu mother alienda akaregister huyo mtoi kama orphan. So Katho akaanza kusupport huo mtoi without my knowledge.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
So all that time alikuwa regarded as an orphan.
Mm.
Mi sikuwa namezea.
Oh.
Mm.
So by the time namezea ilikuwa 2019.
Mm. Mm.
By 2019 ilikuwa almost half a million umespend kwake.
Mm.
So nikamwambia the day that I'm gonna get the money ndawagei, lakini
Walikuwa na claim?
Wanakwambia sasa wewe ulipe.
Wali claim because sasa the father is
Alive.
No.
alive and
But hiyo ni
Yeah, but there's a bigger
hiyo
dem.
father.
do unajua the fact is
Hiyo ni dem, wanafaa kuambia.
Mm.
hii do inakuanga ni destitute.
Yeah.
You have to be an orphan. So
Lakini sio ulienda ukaclaim.
Yes, ulienda huko.
si mi nilienda nika claim, lakini since kulikuwa na kesi kotini, hizo documents zilikuwa waliziitisha
Sio ulienda ukaclaim. Mm.
Oh.
because hiyo story ili creep up in court. So nikaenda nikakuta raya fulani inaitwa Joseph.
Huyu dem yuko lucky sana hakuwa arrested, 'cause yeye ndio alikuwa anafaa kuwa arrested for fraud.
Yeah, si wewe.
Raya fulani inaitwa Joseph. Nilienda mpaka Kayole, you guy.
Mm.
Kayole, church inaitwa Soweto Catholic Church.
Mm.
Kaniambia, wewe ndio baba mtoto? Umejificha miaka 20. Nikamwambia nimejificha wapi ndugu yangu?
Mm.
Mi nimekuwa tu. Mi hata sijawahi jua kitu kama hii. Na unajua kuna time nilikuwa naishi Kayole na sikuwa namezea.
Yeah.
Ah. So niliona tu nimwambie. Niliona tu nimwambie nikiget ndampatia because sasa unajua mi ndio mbuyu na
Ai.
Yeah.
lakini nao akasema tu ni sawa. Ile siku utaget.
Niambia mi sikujificha, nilikuwa nimefunikwa tu na damu ya Yesu.
Kwa hivyo hii saying ya mfanya kazi bure kama ya kanisa, hakuna kitu kama hiyo. Kanisa ifanye kazi bure.
So hiyo story ya huyo mtu ide mimi nakwanga very sad.
Yeah.
Na unajua the fact that alitagua jina ya mother na hakuget ku grow up na mother ama mimi all those years, ilibaki imekatisia mother because mother alifikiria tu children watapatikana wengine, but eventually hakuna.
Yeah.
For now naweza sema hakuna, but maybe in future tutapata watu wengine.
Yeah.
But story huyo mtu i Empress inakuwaga tu hivyo. I hope in future tutakuja maybe kulink akitoka kwa the chains of, because sahii bado wako kwa the chains of the mom, na the mom of course ani like because yo gana claim nilimharibia life.
Kujuana. Yeah.
So
Ulimpatia ball akiwa old?
tulikuwa wayang. I think alikuwa 20.
Oh shit, yenyewe ulimharibia life.
But
Yaani best yetu, lakini you spoiled that woman's life.
the fact that unajua pia alikataa na mtoi ina playing a very big role because nimekwambia mother alichukua mtoi akiwa toddler.
That girl's life.
Unakumbuka mother alikaa na huyo mtoi 2 days and then akasema z I have to live with my daughter.
Yeah.
So from that moment on kukawa na barrier, pia mi siwezi mcheki mother hawezi. So from that time akiwa toddler until akiwa 17 ndio nilimcheki because nilikuwa simezei wanaishi wapi, and then alikuwa ameolewa, and then watu wananiambia unajua huyu ni bibi ya mtu, hata kama ako na mtoto wako ukiuawa, serikali inajua ni bibi.
Yeah. Yeah. Chunga jo. Yeah, vile raia ubonga. Kiekewa ni chuma baridi kwa matako.
So lakini I think huyu Empress pia alikuja at some point akaona aliblunder kumarikana huo mtoi because mother alikuwa anataka kumchukua from a very young age.
Yeah.
Mother alikuwa ameniambia tu, mother in fact alikuwa ameniambia wewe endelea tu, mimi nitakaa na huyo mtoi. Lakini sasa kulikuwa na hiyo conflict, aling'oa kabisa, akang'oa kabisa kabisa. So naweza sema tu huyo mtoi Empress sahii ako, of course aliturn 18, so the end of this year maybe akianza tu kuwa independent, maybe tunaweza link up tuongee, unajua, without the influence of the mother.
Yeah. Alafu nini, Ian, fatherhood imekuwaje?
Nikuwa tu mnomo.
Yeah.
And of course kumekuwa tu na ups and downs.
Yeah.
Yeah, ups and downs za hii raya ni mbili actually.
Zaja ni serious.
From station to station to but big up, mmefikisha children's court mahali iko. You guys, respect to those who paved the way.
Yes, your honor, umeona?
But I hope I don't run to those sides. Nikuwa child, unajua kitu mi husema, sisi as dads, we don't have a connection with the kid.
Yeah.
Ili come out as you know, biologically as ejaculation.
Yes.
That's that. Unaona? So the biggest challenge is to making that connection.
Making that connection.
Na ile challenge nilikuanga nayo at first ni you don't want to live your youth. You know you had your freedom.
Yes.
Na inakuanga na a lot of struggle. You want to be that person mwenye schedule yako iko ina change sana. Although you love the kid, na sana sana hapo ndipo wasee hukosania. 'Cause unapata you're so selfish.
Yes.
'Cause there's a part of you don't want to lose.
Yeah.
You're that person mwenye ulikuwa una watch series sijui gani, hii time yako unafanyanga hivi na nini.
Na tena when mademu akipata mtoto na mnaishi na wao, they are demanding
Yes.
time, yes, wana demand, they change. Sasa wewe ndio they depend on you, decisions na nini. At some point unaweza kuuliza kitu, unaanza kujam jam cause unashangaa like mkidate, unajua walikuwa nafikiria 5 light years ahead, but mkishakalishana nao, you even have to, everything that revolves around that house, wewe ndio like decision maker.
Yeah.
So for a 27-year old unajipata through that pressure, alafu una feel ni kama your parents wamekuachilia.
Because you've made them grand.
Ndio. Mabeshte pia ukuchorea,
Yeah.
of course the fake ones, eh?
Yeah.
And na kuna ile time mi ilianza tu, ilianza hard, ilikuwa hard, you guys, because we didn't have anything at all, hata dreams, hata ambitions. Ulikuwa naamka 11, naamka 11 pamoja.
Yeah.
Yaani ilikuwa naamka kama huu mtoi, unacheki ule mtoi ulala tu the whole day.
Yeah.
The fact that kulikuwa na wamama wanakaa wana visit, wako na sijui nini, wako na nini, so food haikuwa shida, but hizi do zingine za upkeep.
Yeah. Shida. Diapers.
Sahii I'm in rentals. Naanza kudeal na nini, ushaanza kuhepa landlord, unashangaa hii fatherhood.
Hiyo kanakuwaga serious. Alafu hiyo kitu vile usemaga Sauti Sol ati mtoto akizaliwa anazaliwa na sahani yake.
Anza
Yes, that's true. Shida ni sahani inakaa ikiwa empty.
ikiwa empty.
Ingekuwa inakaa na dishi jo ingekuwa. Alafu ni kitu ile tushasemaga, mostly when you're just about to get your kid, that's when you go through like the worst financial crisis ever. 'Cause pia mi nakumbuka time yangu nilikuwa na go through some rough things. Kuna time mob sana hii raya inaitwa Rapture jo ilininunuliaga hizo madiaper na vitu kaa you guy jo, asante jo. Unajua?
You guy, nakumbuka, si nimekwambia pia mi Richard akizaliwa nilikuwa nimevutwa job.
Yeah.
Nakumbuka hiyo raia ilisema inanivuta around hiyo time ndio nikapitie jo. Unajua hiyo raia ilisemaga hivyo?
Yeah, like
Ilisemaga hivyo live and direct.
yeah.
Hiyo raia si kitu iko kwa Patreon. Hiyo raia inaitwa Maji Maji jo.
Yeah.
From Ghetto Ready. Juu nakumbukaga ile raia ilinipatia leta inaitwa Chege.
Yeah.
Hiyo raia ndio ilisema sasa unajua tulikuwa tunataka mtoto wako azaliwe ukiwa kwa kazi, lakini sasa wewe mwenyewe umejikosea.
Yeah.
Nikamwambia haina mambo.
So who said the actual words?
So ni hiyo raia inaitwa Maji Maji.
Yeah, basically enda na mtoto pahali kunaitwa Kajitome.
Juu mama alikuwa na ball. Hiyo raia ilikuwa inajua juu nilikuwa nimemwambia ni aje, mama ako na ball. Sikuwa najua ana plan kunivuta. So hiyo raia ikategea mpaka mama akaribie kuzaa and then ikanichuja. So mi najua hiyo kitu yenye unasema struggles zinakujaga. Sasa hiyo raia inaitwa Richard ilikuja pia na maproblems zake. Yeah. Juu nakumbuka hiyo Richard Pryor. Hiyo raia unajua hiyo jina yake ilikuja tu, nilikuwa na stress kuruka. Nilikuwa na stress mbaya sana. Nilikuwa nimetulia tu kejani, naona tu hiyo raia inaitwa Richard Pryor. Naangalia tu CD yake, ikafika place inasema ati I went to Africa and I found that there is no one Richard Pryor. So nikasema hiyo raia itwe tu Richard Pryor to honor that guy.
Yeah.
Hivyo tu. So by the time naenda huko OC, nikasema andika tu hiyo jina. Wakaniambia unataka kuwe na majina mbili tu?
Yeah.
Nikasema ongeza Kibe hapo mwisho.
Yeah.
So hiyo raia ikabaki tu imeitagwa tu hivyo. But mi naelewa hiyo mtu yake kuja kuzaliwa na uko na maproblem.
So when you go through
Yeah.
Yani sasa si wewe, si shida yako ati mahali utalala ama mahali utakula. Blanda unafikiria hii raya imezaliwa raya chali na imezaliwa kwa mashida.
Yeah.
Shida kuruka.
Mashida kuruka. So naweza sema pia thank you kwa huyu mother anaitagwa Sarah Migwi because ndiye alinishikilia hiyo time.
Yeah.
No, hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Alinipatia wera for one year.
Yeah.
And then the next year nikachorwa job tena Hot 96. Sasa hiyo raya unajua ikakuwa at least iko stable kidogo. But hizo maproblema hiyo mwaka ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni kiraya ile towel kwa haga juu hakuna diaper. Nakumbuka juu ilikuwa ni towel jo kwa haga. Sasa akikata weight alikuwa analia keraya juu unajua sasa shonde inamban kumban. Unajua diaper ni different, inanyonyaga hiyo mkonyo. Najua hii ananaelewa. Hiyo towel imefungwa na
Nacheka juu hii raya vile ufanyaga very sad story.
Yeah, alafu ile,
Hiyo towel imefungwa na kipini jo, you guy.
Yeah.
Alafu
Towel imebadilisha ikakuwa napkin.
Alafu unajua haezi move. Unajua ka diaper ni ka slim fit. Unajua mtu wengi hata kwanza sometimes analianga juu ako uncomfortable.
Yeah, yuko tu zile
What is this shit?
Ile raha yenye ilizaliwa kwa happiness ni Chappelle. Chappelle alikuwa na diaper from birth mpaka vile aliacha kujikojolea. Lakini raya ya pili,
Chappelle alizaliwa in the middle of raya ama ile time ya raya.
Chappelle alizaliwa 2010, straight after stand up.
Oh.
Hiyo time nilikuwa Ghetto Radio. So by the time Chappelle anazaliwa nilikuwa tunapiga piga shughuli, nilikuwa na job. Ira yengine ilizaliwa 2012.
Ikiwa ni agwanta ya kuoma.
Nini Agwantaya ile gedhaa nimechujua wera keraya. So hii raya nakuga nimeiheshimu because pia ilitoka through hardships. Juu ingekuwa mabuda wengine wangeachana tu na familia. Juu so umevutwa job.
Hapo wacha nitumie opportunity kueducate wasee. Kuna raya niko sure zinashinda kwa nini nacheka kaa fala. Hii agwanta ya
Gwanta ya kuomaya.
So before Rapcha kue a reggae presenter, like this is back in the days, vile nilikuwa naambia watu like tulikuwaga very futuristic. The only problem yetu naweza sema, even the three people seated size on the floor, is we never discovered the power of the internet. But tulikuwaga futuristic sana. And then another thing, walikuwaga like hira inaitwa Rapcha ina yojua ku bring characters to life. So one of the characters that he brought to life was a Rastafarian. So huyu Rastafarian wa Rapcha alikuwa anapenda kusema yule nacheka because naweza kumbuka those days tiagwanta ya kuoma ya
Those days. Ina di Babylon.
Ni Babilani.
So tukiongea hivi kama unashindwa agwanta ya kuoma inamaanisha nini? Inamaanisha maisha ni ngumu jo. Agwanta ya
Guantaya.
Agwantaya kuoma. Unajua hiyo raya yangu ina living up to his roots and identity. Hiyo raya inaitwa Richard. Ni raya jo, hata sembe ilale ana cross na I think anajua alitoka kwa problem. Hiyo ni raya jo. Inaweza rauka usiku kunyora upate ilipita na nyake jo kwa sahani jo.
On the way.
Ni raya moja waga imechangamkaga mbaya sana. Na nasemaga tu ni poa vile siku iachanaga nayo. Kama vile nilikuwa nasema, ingekuwa ni mabuda wengi, ukishachujwa job mama akiwa na ball, unaachana tu na mama. So unaona, lakini hiyo raya nimekuwa nayo since birth. Sasa hizo raya mbili, Since birth kutoka wazaliwe until to this very day.
Yeah.
Sasa nimewa teach everything. Sasa wamekuwa like teenagers. Richard anaingia teenage next year. Sasa yako
Yeah, man, alafu lazima tuseme jo congratulations. Unajua katikati yetu you are the one dude ule ameweza kuraise adults. Unajua sisi bado tuko kwa hiyo phase ya kuraise watoi wadogo. Like me of course kwa hii podcast shaibongaga juu ya daughter wangu. I'm just raising one kid and it's a learning process. Unajua, 'cause hakuna mtu anaweza sema like ana ile manuscript ya fatherhood and whatever. So kitu naweza sema ni I think the next time ile tuta have such a discussion, I'd want us to talk about now Punishment, like how do we punish our kids?
Mm.
Because nilikuwa nafikiri tutaweza kuget time ya kubonga hiyo, but unajua tumebonga for long.
Mm.
Kwa
Mm.
Mm.
wasewajui, by time tunafanya hivi, if I could check the time, but it's around 3 a.m. It's around 3 a.m. Yeah. It's just 2 minutes to 3.
Mm.
So we've been talking for close to 2 hours.
Mm.
This is a Patreon exclusive, so of course asanteni sana kwa mapatreones wote.
Mm.
Alafu pia special shout out kwa Blessed 112, sindio?
Mm. Mm.
So pia umesikia vitu tunapitia jo.
Special thanks, yeah.
Hizi stori za life zetu su share ndio kuinspire.
Mm.
Of course kwa uko Patreon, maybe, most probably maybe you don't need the inspiration, but maybe you went through the same shit, so tunatry kukutake back pia kukuonyesha like how far you've come, sindio?
Mm. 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 Mm.
And yeah, na pia unaona ukisupport iko nini, pia una support families out here, sindio?
Mm. Mm.
Yeah.
Kwani iko nini?
Mm.
Yeah, jo, yeah.
Mm.
Tukimalizia this special feature tukisema iko nini.
Ekanene.
Iko nini?
Kaujaisikia bifo ni vile tu naogopa kifo, otherwise ningetafuta sifo AK na mapistol niamue ni robbery kati ya Nairobbery, risasi ziamue nani atauma pamba.